Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana. Tunaomba utuongezee imani. Imani yetu inaweza ikawa kizuizi kikubwa cha kutokupokea kutoka kwako. Mioyoni mwetu tunayo tamaa ya kupokea vitu kutoka kwako. Tunaomba imani yetu iongezeke katika jina la Yesu. Ongeza imani yetu e Bwana, pale ambapo akili zetu zinafika mwisho, uwezo wetu wa kawaida unafika mwisho. Tunaomba utuongezee imani e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuwezi kwenda hatua kubwa kama imani zetu ni ndogo. Hatuwezi kufanya mambo makubwa kama imani zetu ni ndogo. Hatuwezi kutenda yaliyo makuu kama imani zetu ni ndogo. Tuongezee imani e Bwana, tuongezee maarifa e Bwana, tuongezee imani e Bwana katika jina la Yesu. Tuongezee maarifa, tuongezee imani, tuongezee uwezo wa kuyatambua mambo kwa namna unapotaka wewe. Pengine wakati mwingine tunakwama kwa sababu imani zetu ni kidogo, uwezo wetu ni mdogo, ufahamu wetu ni mdogo. Hatuwezi kwenda zaidi ya ufahamu wetu, hatuwezi kwenda zaidi ya akili zetu, hatuwezi kwenda zaidi ya vile ambavyo Bwana anakusudia twende. Tunaomba utuongezee imani, tunaomba utuongezee maarifa, tunaomba utuongezee imani e Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo Bwana umekusudia kutenda mambo makubwa, lakini imani zetu zimekuwa kidogo, tunakuomba utuongezee imani, tufundishe, tupe Roho wako Mtakatifu atufunulie, atufundishe, atujaze maarifa, atujaze hekima, atujaze uwezo wa kuenenda kwa viwango ambavyo wewe Bwana unavikusudia. Hatutamani kubaki hapa milele, tunatamani kusonga mbele, kupiga hatua nyingine zaidi, lakini hatuwezi kwenda kwa akili zetu, hatuwezi kwenda kwa maarifa yetu, hatuwezi kwenda kwa namna yetu wenyewe. Tunaomba msaada wako e Bwana, tunaomba msaada wako e Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba msaada wako e Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba msaada wako e Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba maarifa yako e Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba msaada wako e Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba maarifa yetu yaongezeke, tunaomba ufahamu wetu uongezeke. Kuna wakati mwingine umetamani kutuinua, umetamani kutupeleka hatua nyingine, lakini ukipima ufahamu wetu, ukipima akili zetu, ukipima maarifa tulionayo ni kidogo. Hatuwezi kwenda kwa spidi yako, hatuwezi kwenda kwa viwango vyako. Tumefika mahali ni kama tumekata tamaa, tumefika mahali ni kama hatuoni mpenyo tena, tumefika mahali ni kama tumeamua kuzoea kubaki hapa tulipo. Lakini asubuhi ya leo ninakuomba e Bwana, tuongezee imani. Inawezekana saa hii kuna mtu ananisikiliza kwa njia ya mtandao, amekata tamaa, amevunjika moyo, ni kama amefika mwisho, haoni tena furaha ya maisha, haoni tena tumaini la maisha kwa sababu ya mapito ambayo anayapitia. Ewe Bwana, naomba kwa ajili yake mahali popote alipo saa hii. Pengine kuna mtu anatazama akiwa ni mgonjwa, ameona ule ugonjwa ni kama unayachukua maisha yake, ameona ni kama ugonjwa unachukua maisha yake. Bwana, ninatamka katika jina la Yesu, wa ugonjwa hautachukua maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wa ugonjwa hautakatisha maisha yake katika jina la Yesu. Afya inaingia kwenye mifupa yake. Inawezekana sahihi kuna mtu anatazama akiwa nyumbani kwao, bado hajaolewa, umri wake umeenda sana. Inawezekana sahihi kuna mtu ambaye moyo wake anatamani kuolewa, moyoni mwake anatamani kuolewa, lakini ameona ni kama Bwana, hiyo sio bahati yake tena, hilo sio jambo ambalo litatokea kwenye maisha yake. Inawezekana kuna dada ambaye miaka imesonga, amefika mahali ni kama amekata tamaa kwamba Mungu amekusubiri kwa muda mrefu, lakini haujatokea, lakini haujatokea. Amevunjika moyo, hata wanaume kumuita tena na kumuulizia tena kwa habari ya maisha yake hawapo tena. Ni kama amefika mwisho, imani yake imevunjika kwamba tayari anazeekea nyumbani kwao, atazeeka bila hata mtoto, atazeeka bila hata kuolewa. Nauliza neema yako kwa habari ya huyo dada mahali popote alipo. Inawezekana nitazama kwa njia ya Facebook, inawezekana nitazama kwa njia ya TikTok, inawezekana nitazama kwa njia ya YouTube. Mahali popote ambapo anatazama, naomba neema yako, naomba msaada wako, naomba rehema yako juu yake. Bwana, ukamrehemu kabla mwaka haukuisha, ukamkutanishe na mweza wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukamkutanishe na mweza wake katika jina la Yesu. Natabiri katika jina la Yesu, hata kufa kabla hajaolewa. Natabiri katika jina la Yesu.
Hatazeeka kabla hajazaa, kabla hajapata uzao, katika jina la Yesu. Yawezekana kuna dada ambaye amesoma vizuri na kaka ambaye amesoma vizuri, vyeti vyake ni vizuri, lakini anaishi maisha ambayo ni ya taabu kweli kweli, hana namna nyingine yoyote ya kuweza kufanya. Anaangalia vyeti vyake ni kama anaona alipoteza muda. Bwana, naomba kwa ajili yake pia, mahali popote alipo, achilia neema yako kwa ajili yake, achilia neema yako e Bwana kwa ajili yake, achilia neema yako e Bwana kwa ajili yake. Mkutanishe na fursa ambazo zitamsaidia kupata kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukafungue milango ya ajira kwa ajili yao. Natangaza ajira kwenye nchi ya Tanzania, ajira itakochukua maelfu ya vijana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana Bwana, kuna mtu ambaye saa hii ni mgonjwa, anao ugonjwa unaotafuna mwili wake, unaotafuna afya yake, anao ugonjwa kwenye mifupa yake, amefika mahali amekata tamaa, anaona ugonjwa unakatisha maisha yake, unachukua uhai wake. Niko hapa Bwana, kama mtumishi wako leo hii natabiri uzima kwenye mifupa, natabiri uzima kwenye hiyo damu, natabiri afya kwenye hiyo damu yake katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anasikia sauti hii kutokea mahali popote alipo kwenye afya yake, naweka afya katika jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu. Receive your healing now in the name of Jesus. Pokea uponyaji wako mahali popote ulipo kwa jina la Yesu. Haijalishi upo kitandani, haijalishi uko nyumbani, haijalishi uko hospitalini, haijalishi uko safarini, haijalishi uko wapi, mahali popote ulipo, maadamu neema ya kuisikia sauti hii iko juu yako, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Pokea uzima sasa katika jina la Yesu. Hautakufa katika jina la Yesu. Hautakufa katika jina la Yesu. Hautazikwa mwaka huu katika jina la Yesu. Hautazikwa mwaka huu katika jina la Yesu. Afya yako inaimarishwa, mifupa yako inaimarishwa, afya yako inaimarishwa tena, mifupa yako inaimarishwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema yeye ni Mungu atuponyaye na magonjwa yetu, ni Mungu anayetusamehe dhambi zetu. Umesamehewa kama huo ugonjwa uliingia kwa sababu ya dhambi, ukiamini sahihi, natangaza msamaha kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kama ugonjwa uliingia kwa matendo mabaya, lakini tayari sahihi unajutia uliyoyatenda, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo HIV inakuachia, hiyo HIV inakuachia, hiyo kansa inakuachia, hiyo pressure inakuachia, hiyo taabu inakuachia, kata lamandebosa ketele bradosa, katika jina la Yesu afya yako inaimarishwa. Wewe ambaye upo kitandani sahihi, na kutamkia uzima kwa ajili yako, pokea afya katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu. Hautakufa katika jina la Yesu. Wewe amini tu kwamba sitakufa katika jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, uzima ni haki yako. Kama Bwana ishivyo, afya njema ni haki yako. Kama Bwana ishivyo, uzima ni haki yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Afya yako imeimarika katika jina la Yesu. Bwana, tazama, tunaomba pia kwa ajili ya watu wote ambao wako kwenye nchi ya Tanzania, ambao Bwana wamekujua wewe, lakini adui shetani amenyang'anya zawadi ya wokovu kwenye maisha yao. Tayari wameshapoteza wokovu wao, wamepoteza imani yao. Bwana, wanaishi maisha ambayo ni kama mtu ambaye hajaokoka. Naomba pia kwa ajili yao, neema iwatembelee, neema iwatembelee, neema iwatembelee, neema iwatembelee katika jina la Yesu. Neema iwatembelee katika jina la Yesu. Father God, I pray in the name of Jesus. Father, I pray whoever has not received salvation, may the blood of Jesus cleanse their sins, O Lord. Cleanse their sin, O Lord, and give them the access to salvation again in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu kuna kitu unafanya. Tuko hapa tena siku ya leo, tunaomba utuhudumie. Tunatamani kusikia kutoka kwako ukituhudumia, ukituhudumia. Tunatamani kuisikia sauti yako ukituhudumia. Tunatamani kuisikia sauti yako ukituhudumia. Tunatamani kusikia sauti yako ukituhudumia. Tunajua hatuwezi kuondoka kama tulivyokuja. Kuna kitu ambacho unafanya Bwana, kuna kitu ambacho unakifanya. Hatuwezi kuondoka kama tulivyoingia. Kuna jambo ambalo Baba unaenda kulitenda. Kuna Kitu ambacho Bwana unaenda kukifanya, na kwa pamoja tunaenda kuuona ukuu wako katika jina la Yesu.